Sana na kunitisha eti mimi ni mwache Yesu, mmechemsha, yametosha hayo mliyoyasema, nimeshaamua Yesu ni wangu. Saa kwa zamu nimeshaamua Yesu ni wangu. Kutesa kwa zamu, sasa zamu yangu, kwa kasi ya ajabu napeta na Yesu. Yesu niko naye, amenipatanisha na Mungu aliye hai. Bwana ni mkombozi wangu, hakuna tena mwingine, ni yeye anitosha, acha nimsifu yeye. Bwana Yesu wewe mwema, umenitoa gizani kwenye kiti cha mateso, wewe umeniondoa. Nilikuwa gerezani, wewe ukanifungu, hivi sasa niko huru.
Karibu katika interview za Singida Gospel. Uje kukutana na hiki kitu ambacho leo tunaenda kukizungumza mahali hapa, na ni kitu kimoja kizuri kizuri kabisa. Niko hapa na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mwimbaji huyu yeye nyimbo anazoziimba anaimba nyimbo tofauti na maudhui ambayo ninyi mnayafahamu. Huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili anaweza kaimba tarabu? Hapana. Au tarabu, kuimba tarabu ni dhambi au ni nini? Hapana. Yeye ndo atatuambia leo. Shalom mtumishi.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hongera sana kwa kufika mahali hapa.
Asante sana.
Nimefurahi sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nakusikia sana unaimba nyimbo za tarabu kwa namna moja ya ajabu sana. Nikasema leo sio mbaya, leo ufike katika studio zetu za Singida Gospel.
Ndiyo, nimefika na nimepata kibali. Yote ni neema ya Mungu.
Asante sana. Kwa mtazamaji anayekutazama hapa anatamani kufahamu wewe majina yako ni nani na asili yako iko wapi?
Asante. Mimi naitwa mtumishi Esther Hassan Hussein. Nilikuwa nimeokoka mwaka 2019, ndo nimeokoka na kumjua Yesu. Na ndipo nilipoanza kuimba hizi nyimbo. Baada ya kupona matatizo yangu, basi kwa mara ya kwanza niliamua kutoa maudhui haya ya kumsifu Mungu, kwa sababu nilikuwa najiuliza, hivi mbona ni wimbo tu mzuri ambao unaweza kumsifu Mungu, kwa nini watu wanaweka mipaka? Sasa mimi leo nitathubutu katikati ya kanisa nikaanza kuimba. Kwa hiyo niliimba na nikamtaja mchungaji wangu ambaye ni Bariki Mapigano, kwamba ni yeye ni remote ya Mungu ambaye ana control matatizo ya watu. Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana katika kanisa lile la Uweza wa Bwana.
Asante sana. Kwa kawaida kwa ukanda wetu sisi wa Singida hapa na huu mziki sio vitu rafiki sana. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza huyu kweli asili yake ni mtu wa Singida kweli ama?
Mimi Mnyaturu. Mimi ni Mnyaturu na nilithubutu kuimba hivi kwa sababu nilisema kama sitathubutu nani atathubutu? Na nikaona kwamba nikimwimbia Mungu kwa maudhui ya Mungu basi hicho kitu kitakuwa cha Mungu. Kwa hiyo ukikifanya kuwa cha Mungu basi kitakuwa cha Mungu. Watu waache dhana za kufikiri kwamba Mungu namwekea mipaka kumsifu. Mungu anaimba tu kwa hivi. Kwanza Mungu zamani ulikuwa unamwimbia tu kwa ngoma. Sidhani kama kulikuwa kuna mziki. Lakini ngoma sasa hivi tena umeiweka pembeni, wanafikiri mziki ndio unaofaa kumwimbia Mungu, lakini bado mziki wenyewe wanauwekea mipaka. Kwa hiyo haifai. Kwa hiyo unaweza ukaimba hip hop ukamsifu Mungu, ukaimba singeli ukamsifu Mungu, lakini ukaimba taarabu ambayo sasa hivi ndio inanifanya naishi.
Mtumishi Esther, umezungumza kwa ujasiri mkubwa sana, na mtazamaji anayetazama Singida Gospel anataka kufahamu kitu kimoja. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika hii huduma yako ya uimbaji?
Kwa kweli changamoto ninazopata ni vile kuupokea yale mapokeo yale. Mapokeo kama sijawahi kuimba hiyo sehemu, watu wanakuwa wanajikunja, wanapenda lakini wanaona naweza nikatoka afu mchungaji wangu akanionaje. Lakini pale ninapomaliza mchungaji anasimama anasema, mimi nakutunza kwa sababu umethubutu kuimba huo wimbo wa kumsifu Mungu kwa mwimbo wa taarabu. Kwa hiyo watu wanasema arudie, arudie, tulikuwa tunaogopa, arudie. Hapo sasa nikirudia mara ya pili watu wanashangilia, wanacheza. Mziki huwa naimba na maaskofu wanacheza kweli kweli.
Wanacheza sana wachungaji, maaskofu, kwa sababu wanaimba kwenye matamasha. Basi hata kama askofu ameenda pale ni mgeni na anaona mbona wenyeji wangu wanacheza, na yeye anasikiliza yale maneno vizuri, anajua kumbe huyu anamsifu Mungu, na yeye ananyanyuka anaanza kucheza. Kwa hiyo unakuta watu wanaendelea kupokea kupokea na wanaendelea kuzoea.
Asante sana. Nimekuona kwenye matamasha mbalimbali ukialikwa ya nje ya mkoa wetu pia. Ni mpango gani ambao uko nao kwa sasa ndani ya mkoa wetu?
Kwa sasa tuna mpango, japo hatujataja tarehe, lakini ni mwaka huu tuna mpango wa kuanzisha tamasha kubwa tu, kulifanya tamasha kubwa ambalo litatambulisha hata waimbaji wa taarabu mwingine kama anaweza kumsifu Mungu anakaribishwa aje aimbe kwenye hili tamasha, kwa sababu tunataka tutoe watu matongotongo ya kumwekea Mungu mipaka, tutoe ile kule kukomaa, kung'ang'ania kitu fulani kwamba hapana, mimi taarabu siimbi. Lakini taarabu ni wimbo mzuri sana ambao unaweza kumsifu Mungu.
Sawa, pale kanisani kweli umesema kwamba mwanzoni kwamba kuna watu wanagoma kunyenyuka kuimba wakizani kana kwamba wakisimama vile kuimba ni dhambi. Hii ni kutokana na katika nyimbo za tarabu nyingi zikiwa zinaimba maudhui yake mengi yanakuwa kidogo tutatumia lugha nyingine kwamba ya mipasho, yani kwamba ni ya kumsema mtu mwingine. Wewe kanisani, hebu niambie unaiwekaje wekaje tarabu yako? Wewe unampasha nani pale?
Okay, mipasho ipo. Hata kwa Yesu mipasho ipo, kwa sababu hata mchungaji mwenyewe anavyohubiri, si unaona anapanda anapanda mpaka anaonekana kama anafoka hivi. Sasa ile inamchamba mtu. Wewe ambaye huamini, mtu akipona unaongea vitu vya ajabu kwa kutokana na imani yako. Lakini na mimi namuuliza mtu, yani nampasha tu kwamba kuna mshamba asijijua, hawezi kuaminije kwamba hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu, na akasema tu wale ni Freemason au nini. Hiyo sio Freemason, hiyo ni nguvu ya Mungu kabisa, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi pale kuna mpasho hapo kwenye wimbo, mpasho wa kumwambia mtu, yani kuambia kwamba sisi ndio wajanja tunaoamini nguvu ya Roho Mtakatifu.
Huo wimbo gani kwanza huo?
Wimbo huu wa Mambo kwa Yesu.
Kabeti kidogo kampasho yani.
Asante. Yaani naita lile jina la kanisa letu linaitwa Uweza wa Bwana. Kwa hiyo naita Uweza wa Bwana Njooni mumuone huyu. Nani huyo? Si huyu mshamba asiyejijua. Amefanyaje? Nguvu hii ya Roho Mtakatifu eti yeye haiamini. Ala, alu, wajanja ni sisi tunaoiamini nguvu hii. Chezea Yesu weye, hapana chezea. Upo.
Mtazamaji wa Singida Gospel, usiache kufuatilia Singida Gospel YouTube, subscribe Singida Gospel, Instagram Singida Gospel TZ, Facebook Singida Gospel TZ. Basi nipende kukushukuru wewe mtu unayetazama Singida Gospel. Usiache kufuatilia Singida Gospel. Ni kwamba interview leo tumefanya hivi, lakini tutamrudia tena mtumishi Esther